Katibu mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom ataliongoza shirika hilo kwa muhula wa pili wa miaka 5 baada ya kuchaguliwa upya bila kupingwa na wajumbe wa shirika hilo mapema juma hili. Kwenye uchaguzi huo, Tedros hakuwa na mpinzani na alipata kura 155 kati ya 160 zilizopigwa, na alitoa wito wa amani kati ya mataifa yanayokumbwa na vita kama vile Urusi na Ukraine, huku akikumbuka jinsi alivyompoteza kakake kwenye mapigano nyumbani kwao Ethiopia miaka ya hapo nyuma.
The 75th World Health Assembly, on the nomination of the Executive Board, appoints Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus as Director General of the World Health Organization.
I was spared just pure luck. It could have been me who could have died more than 50 years ago. But instead was my brother. So luck brought me all the way here. If you see it in terms of exposure to disease and poverty. When I visited Ukraine, when I saw, especially the kids, I felt what I felt. You may not believe it. When I see the kids, it was the image from more than 50 years ago that came to my mind, so visible, so haunting. The smell of war, the sound of war, the image of war. I can't even understand. So visible, so clear. And it happened many years ago. That's what I don't want to happen to anyone.